Richard Mkude ndio huyo ameingia ulingoni akitokea Mabibo, Tanzania.
Mtii sheria zangu kila wakati, ujilinde wakati wote.
Richard na John, hapo ndo shughuli ilipo.
Yes, fight ya nne kwenye kuwakutanisha hawa mabwana washakutana mara tatu, na kwenye hizo mara tatu zote John Chuwa alishinda mbili kwa knockout, moja kwa points. Kwa hiyo hii ni rematch ya nne kati ya mabwana wawili.
Na Nasibu unavyoiona hapa, unamuona Chuwa ndio huyo mwenye bukta blue na nyeupe, Mkude mwenye blue na njano.
Yeah.
Stance zao, ukaaji wao, ngumi ilivyoanza, unamwona nani amekaa vizuri zaidi hapo?
Wote naona wako vizuri na ila namuona
Yeah.
Chuwa amekuwa yuko vizuri zaidi kwa sababu naona kabisa hata ngumi zake zinaonekana vizuri, yani ambazo zinatoka kwenye mipangilio ambayo anajua kabisa nikipiga hapa narudi nagusa hapa. Kila ngumi anayopiga tayari ilikuwa kashatengenezea mazingira. Huyu Richard
Yes, Richard Mkude.
Mkude asubiri kucount tu.
Yeah.
Lakini Chuwa ni anaanza mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni ngumi nzuri kwa sababu wote ni wazuri.
Yes, na so far naona John Chuwa ni kama ametawala pambano sasa kwenye matumizi yake hiyo jab yake hiyo ambayo anapiga, amekuwa akipiga lower jab, kwa maana jab ya chini kwenye tumbo, amekuwa akipanda juu kupiga juu, na jab yake imekuwa accurate sana kwenye hii round mpaka muda huu. Jab ya kwenye tumbo imekuwa ikitua, jab ya juu kwenye kichwa pia imekuwa ikitua. So far naona John Chuwa amefanikiwa kuweza kutawala pambano na kumlazimisha Richard Mkude awe anachezea kwenye distance kama hivi, amecontrol distance vyema na kumforce Richard Mkude awe anakaa kwenye range ambayo inakuwa haipo comfortable kumkamata John Chuwa. Na ukiangalia yes, na ukiangalia hata ukiangalia Richard Mkude amekuwa akitegea counter punches, lakini imekuwa ngumu kwa Richard kupiga counter punches kwa sababu John amekuwa mjanja. Akipiga jab ya chini, jab ya juu, anatoka haraka kwenye punching range. Kwa hiyo inamfanya Richard Mkude ashindwe kumkamata kwenye counter John Chuwa.
Nasibu, tukiangalia unasema kwamba kucheza inawezekana, kichwa chako kikatembea au mwili ukatembea, lakini unachokiona hapa, nani ambaye anaingia katika mfumo wa mwenzake?
Anaingia katika mfumo ni Richard Mkude kwa sababu John Chuwa kile anachokifanya anafanya kwa kujiamini. Yaani anafanya chenye uhakika. Huyu Mkude yeye anategemea kucount. Ndio maana unakuta John Chuwa anapiga anatoka. Kwa hiyo yeye akicount anakuwa anakosa, lazima akose.
Yeah.
John Chuwa asimami. Kwa hiyo akipiga jabu, akifeed back kidogo anatoka. Ndio kitu ambacho kinachompa changamoto hapa Mkude.
Na ukiangalia John Chuwa anaonekana kuwa ni mrefu kidogo kwa Richard Mkude.
Na
So,
faida
Yeye ana count moja moja. Chuwa ni ana speed sana kwa sababu kila ngumi anayepiga unajua anapiga 2 3. 2 3. Kwa hiyo kutoa zote kwa nguvu zile na kuwa hawezi kila ngumi pale ikawa kali. Lakini Mkude ni anapaa kwa sababu yeye ngumi zake ni chache anazopiga. Lazima zitoke na nguvu.
Kweli hapa, na unaweza kuangalia, unaona jinsi ambacho amekiongea Nasibu. Chuwa anapiga ngumi nyingi wakati mmoja, lakini unamuona Mkude analeta moja moja, ingawa namuona amefocus zaidi katika sura bila body punch. Nimeona yani yuko juu tu.
kwa maana ya Richard Mkude. Ingawa John Chuwa amekuwa akipiga tumbo vizuri sana, anapiga left yake hapa kati kwenye tumbo, lower jab vizuri sana kwenye tumbo. So kwa upande wa John Chuwa amefanya vyema sana kwenye kutumia mwili au tumbo la mpinzani wake, lakini kwa Mkude ndio naona asilimia kubwa focus yake imekuwa ni juu kuinda kichwa cha John Chuwa.
Haya, kama ndio hupo Azam TV hiyo ipo hewani, na huyo mwenye blue na nyeupe huyo ni Chuwa, mwenye njano na blue huyo ni Mkude. Na ni ngumi nikikwambia Aidan, nikikwambia Nasib, watu wa uzito huu mimi huwa wananifurahisha.
Yeah.
Makumbatio huwa ni mara chache sana, blues hamna. Sana sana labda inaweza ikatoka kota kota.
Wote mafundi. Alafu kila mtu anajiamini kama anamweza mwenzie. Ndio maana unakuta ili pambano hamna kushikana, yani ni mahesabu hapo ambayo yanatumika. Mkude ana mahesabu yake, anajua kabisa hapa ana target zake ambazo Chuwa akijaa tu yeye amalize, na Chuwa anajua kabisa mimi hapa wewe nakupiga kiufundi.
Naunga ngumi natoka, ukiingia unanikosa na kwepa, yani mwili, kichwa, kuanzia kichwa, mikono, miguu yote vinacheza yani kwa wakati mmoja.
Hapa ni ngumi magimbi, ngumi mtori. Chuwa na Mkude, shughuli ipo hapo. Mkude anamsacha, anamtafuta Chuwa. Chuwa amekuwa mjanja, atulise mmoja, akipiga ngumi mguu wake wa nyuma amekuwa mwepesi kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Kwa sababu kama alivyoongea na simu Masoni mwanzoni kabisa ni kwamba inaonekana Mkude ngumi yake ni nzito na ndio maana amekuwa akienda na moja moja. Lakini Chuwa analijua hilo. Amekuwa ampi nafasi ya kukaa kwenye sehemu moja. Anamsumbua na napenda haya mambo kidogo, sija amemwangalia profesa wake ni kama dancing shoes. Napenda anavyobobi, anavotoka ya
Huyu ni mwanafunzi wa online wa Bongani Malango. Alikuwa anachukua notes za Bongani online.
online kidogo kidogo.
Yeah.
Na haya unaona anavotoka
Yeah, footwork yake ni hali ya juu. Yeah.
Fiona, maana hii yote ni timu Majia ujue.
Oh.
Yes, yeah.
ya wakina Chuwa.
John Chuwa
Chuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wametrain huko.
Aha. Okay.
ana footwork moja nzuri sana na ndio ambao naona inampa wakati mgumu Richard Mkude.
Yeah.
Amekuwa akipata, yes, yeah.
Na anahesabu sana, anahesabu point sana.
Anahesabu akitembea, akatoka akamwacha Richard kwenye kamba yeye. So footwork plus hiyo jab ambayo amekuwa akitumia imekuwa ikimpa wakati mgumu sana Richard Mkude.
Chuwa anapiga sana body punch.
Yes.
Ni fundi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamnyong'onyesha kidogo huyu Mkude, sababu akipiga ngumi juu, juu na chini lazima atagusa body punch, anajua kuama miguu.
Hiyo yeah.
Nasib Official Mwalubadu amesema yeye kidogo katoka pembeni NBC. Leo hapo yuko Norway, anasema niko Azam Sports 3. Anaendelea kufuatilia. Mambo yanaenda moto moto
Tafsiri sahihi ya burudani kwa wote.
kabisa. Miaka 10 hiyo.
Kwa kama ni mpira, kama ni boxing, yani tunakupa kila kitu, yani wewe utachagua wewe mwenyewe.
Burudani zote zipo pale.
Chagua mwenyewe.
Hey, amepigwa ngumi kali. Amepigwa ngumi kali Chuwa.
Hey.
Nyingine hiyo. Ni kwamba kama Chuwa hapa alitaka kujibu baada ya kupigwa ngumi kali akataka kujibizana lakini hakuwa vizuri.
Nice uppercut kwenye tumbo.
Chuwa anajiexpose, Mkude anapaona napeleka. Maana Chuwa alikula ngumi moja akaa kama drunken master.
Yeah, ilikuwa ni big left huku ile pale.
Yeah.
Pigwa ikatua kwenye kichwa cha John Chuwa na kumpa wakati mgumu, na hapo ndiko ambako yanasadifu maneno ya Nasib kwamba Mkude ana power.
Nyingine tena hiyo. Anapawa kweli Mkude.
Makile left huku moja imemsumbua kidogo John Chuwa.
Na Chuwa kaondoka kwenye jab, amemruhusu sana Mkude sasa kuingia.
Yeah.
Mkude anakwenda amepata confidence, Chuwa anazidi kurudi nyuma. Gesi yake itakuwa ya kutosha kuweza kuhimili kukimbia. Anamruhusu Mkude kumtafuta alipo. Cheza vizuri na rope. Anatoka Mkude akiwa na umakini, gadi yake anamtafuta, anamwambia brother, umehesabu sana point raundi tatu, sasa nataka uende. Hapa tunaangalia gesi ipo namna gani, kwa sababu anatumia muda mrefu kucheza, kushambulia, lakini pia kutoka katika eneo hatarishi kwake.
Naam.
Haya, ngome ya moto, ukisikia Aida nikapiga mute, ukasikia mnasibu, ujue kuna kitu sasa wanakitafuta, waje wakuelezee. Jab ya Chuwa imeenda wapi?
Yes, ngumi imechangamka. Haijawa active kama ilivyokuwa mwanzo na haijawa yenye mafanikio kama mwanzo. Round mbili za mwanzo accuracy ya jab ya John Chuwa ilikuwa kubwa sana, ilikuwa akipiga na tua. Akipiga jab ya kwenye tumbo na tua, jab ya juu na tua. Lakini kwenye hii round ukiangalia anapiga kama jab kama hivyo nyingi nyingi hazifiki. Hazitui kwenye kichwa cha Richard Mkude.
Kitu ambacho alichofanya Chuwa sasa hivi kwa kuwajabu haipigi kwa haiendi vizuri kwa kuwa anatoka hatua nyingi sana.
Okay.
Nyingi sana anatoka. Kwa hiyo ile akipiga tu jabu moja mtu kashakwepa, kashainama hivi, lazima awe kashaingia ndani. Inabidi tena apate usumbufu wa kuanza kutoka nje tena.
Kutoka tena.
Kwa sababu sasa hivi anatumia hatua nyingi sana kurudi nyuma kuliko mara ya kwanza.
Okay.
Unaona akisimama hivi atakuwa na jabu yake inamfikia kwa wakati.
Okay.
Kama mara ya kwanza, lakini akitoka ile muda mbali sana, kwa hiyo jabu inakuwa anaipiga kwa uoga ili mradi yani anampiga ili mradi asisogelewe.
Sogelee.
Anajihami kwa okay.
Anajihami.
Ndio uzuri wa kuweza kukaa na mtu ambaye yuko lingoni. Amekubali hizi mbwembwe Huwa anasema kipato, lakini sasa kama una majivuno kabla ya kipato mambo yanaweza kama ngumu.
Yeah. Uleta majivuno. Hiyo ni changamoto.
Ya, umeona kitu hapa aida na ukashtuka mwishoni kabisa.
Defense ya John Chuwa. Sijajua ni kwa nini, sijajua labda pengine anaamini sana machale yake kwenye kuziona punches, lakini nimeona muda mwingi mikono iko chini, ambayo ni hatari kwa sababu tayari Mkude ameshaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana power. So ni lazima John Chuwa hata kama anaamini head movements zake, lazima pia mikono yake iwe inapanda juu kujaribu kublock hizo counter punches ambazo Richard Mkude amekuwa akizipiga. Sijafurahishwa sana na namna amekuwa akicheza na hiyo low hand guard. Maana mikono iko chini.
Matembezi, kwa sababu sasa hivi anafosiwa sana. Yule jamaa Mkude anaingia sana ndani. Kwa hiyo na wewe ukijichosha sasa kutoa hatua nyingi nyingi sana kukimbia, unakuwa unampa bado unakuwa unajipa wewe wakati mgumu, kwa sababu mtu ana force na bado ana nguvu. Kwa hiyo anakuwa anakupa changamoto wewe kujibu, kukwepa, kufanya kila kitu. Inatakiwa Chuwa angekuwa anatumia gadi tu ya kumwangalia kwa macho na hatua moja tu nyuma ya mguu wake, yani akiwa amestiki, lakini akiwa anamwangalia anachofanya Richard, anafanya jambo gani ili aweze kuikataa na kucount punch, kuliko akitumia muda mwingi kutoka, lazima mechi kwake iwe ngumu, kwa sababu anafosiwa muda wote na mechi lazima iwe ngumu kwako.
Na Richard anaonekana anatafuta kitu kwa sababu umbali ndio kitu pekee kinachomtenganisha, lakini bado inaonekana kwamba kichwa cha Chuwa hakiko vyepesi kama ambavyo anajiamini yeye kuweza kukwepa ngumi, kwa sababu bado kuna ngumi hizo moja moja ambazo anazirusha Mkude zinadumbukia, na ukiangalia bado anarudisha mguu wa nyuma, na kama Mkude angekuwa anafanya combinations za kupiga pia body punch, nadhani tungekuwa hatuongelei haya.
Yeah. Sasa na bahati mbaya ni kwamba amekuwa hapati hiyo fursa ya kupiga body punches kwa sababu target haisimami. Unajua body punches ili zifanikiwe lazima target iwe imesimama. Kama ana move kama hivi ni ngumu kuweza kupiga body punches. So nafikiri amekuwa hapati fursa ya kupiga body punches kwa sababu Chuwa amekuwa kwenye mwendo muda wote anatembea, muda wote anatembea, na keep distance muda wote. So imekuwa ngumu kupata tumbo la John Chuwa.
Haya, shughuli ni ya moto. Huyu ni kama mkufu ausimike usimami. Bado Mkude akiwa anasukuma ngumi zake na Chuwa akiwa anarudi nyuma. Hii ni Azam TV, miaka 10 sisi na wewe damdamu. Umeweza kutuona kwenye TV kiganjani, na sasa wapo wale ambao wana mabasi wanaweza kuwa wanaona ngumi bila matatizo yoyote, isipokuwa kuna maeneo maalum yale ya kiusalama ambapo network kidogo itakuwa na utata. Haya, mesukumwa ngumi nyingine hapa, piga nyingine. Amekuwa vizuri kwenye rope, ameweza kuondoka. Uzuri ambao unamsaidia mpaka sasa hivi Chuwa ni upepo wake wa kuweza kuondoka katika eneo, ingawa jab yake imelala na power yake inaonekana imeshuka. Ingawa pia kwa upande mwingine unamwona Mkude amekuwa akitamani sana sura ya Chuwa kiasi kwamba kuna wakati anajisahau na kusahau na kushusha mkono wake, anakuwa off guard baadhi ya nyakati kama hapo.
Naam, uko sahihi.
Bado anatafutana, Chuwa anajibu, Mkude anapeleka, Chuwa anajibu, speed Chuwa moja moja, Mkude huyo, sekunde 10. Nani anampata mwenzake? Nani mwanafunzi wa profesa? Shughuli bado ni ya moto. Kakumbushwa, weka mkono wako juu.
Mbili za mwanzo wanakuwa landed vile clean, lakini pia zile body punches, zile left uppercut na jab ya chini kwenye tumbo kwenye hii round sijaona ikifanikiwa sana. So ni kitu footwork yake na uwezo wake wa ku keep distance, kutunza umbali kwa kutumia footwork.
Kuna changamoto inabidi kwanza, kuna muda lazima usimame utesti kwanza kidogo, kinatokea nini?
Ujaribishe au
Ujaribishe kwanza. Kuna muda unatakiwa uwe na roho kwanza ya kusimama kwanza, nione unatokea nini, ngumi zake zinauma au inakuwa.
roho ngumu.
Unajua kuna muda unabidi umdindie mtu hadi atoke yeye sasa. Akitoka yeye nje sasa ndo unapata mapumziko. Unajua hivi mtu akiwa anakugasigasi hivi mipangilio inakuwa midogo. Yaani unacheza tu kujiami, lakini ukiwa naona unapata muda wa kurelax.
Hii ni kama kwenye mpira wa miguu, unashambuliwa, tunajua sina uwezo, unafanya unakuwa unajiami, lakini kama una uwezo unajua unapiga counter attack, unapanga mipango yako na wewe unaenda unajibu 1 2 1 2. Haya, Kila mmoja anataka kufanya la kwake, na zaidi Mkude analihitaji pambano kwa sababu katika mapambano ambayo amekutana huko nyuma yeye amepoteza yote.
Fights tatu wamekutana na fights zote kashinda John Chuwa, mbili kwa knockout, moja kwa point.
Hawa ni wagumu kweli kweli. Ni kati ya mabondia ambao wanaendelea kupambana tu. Najua natamani kumuona Nasibu akirudiana na Ibrah tena. Ile kati ya siku ile haikunitosha hii.
Wanakimbiana kimbiana sana bwana.
Wanakimbiana sana wazee.
Tutawakamata tu. Watanasa kwenye mtego tu.
Mpaka tuwe wazee.
Chuwa ni kama upepo unakata, kwa sababu nasema uzuri wa ngumi hizi huwa wakiwa watu katika fitness huwa hamna mikumbatio, mchanja mchanjo,
Yeah.
ngumi zile zinavyokwenda, kama wewe usipopenda kukumbatiwa na kumaliza shughuli haraka.
Yeah. Yeah.
Sasa ukishaona dalili ya kupiga na kushika, ujue kuna upepo unaanza kupungua.
Kweli.
Ile speed ya Chuwa ile ya kurudi nyuma kidogo, hata ukiangalia katika miguu yake sio kama ilivyokuwa, alikuwa na twist everywhere.
Yeah.
Ingawa faida ambayo yuko nayo ni kwamba ile pressure ambayo Mkude alipeleka raundi moja alimpress sana.
Yeah.
Hajapress tena vile raundi zilizofuatia.
Kabisa. Na anacheza na faida. Ana uhakika raundi tatu kacheza vizuri.
Yeah, yeye anaendelea kuhesabu kwa jab, ingawa jab yake haijafanikiwa sana kama raundi za mwanzoni.
Yeah.
Alikuwa akipiga tumbo vizuri, jab kwenye tumbo, jab kwenye kichwa, left uppercut yake ilikuwa inapiga sana tumbo la Mkude, lakini kwenye hizi round za mbili zilizopita sijaona kile kitu akikifanya.
Mjomba Mkude ukimwangalia, yani ana hamu tu ya kufikia sura. Yeye anachokitaka ni hicho tu.
Na weakness kubwa ambayo nimeiona kwa Mkude, amekuwa anakosa kufanya follow up. Yaani akipiga kama 1 2 anasikilizia. So anampa nafasi ya John Chuwa kutoka kwenye range na kutembea kutengeneza engo nyingine.
Haya, raundi ya sita na ya mwisho kwa wewe ambaye ndio unaangalia hii game ya Vitasa ni kati ya Richard na John. Hapa ni Chuwa dhidi ya Mkude. Mkude ni bukta ya blue, ufito wa njano, na Chuwa ni bukta ya blue, ufito mweupe. Hapa tunasema ni wapi? Mabibo na Mbagala.
Hapa au huyu Mabibo alafu Chuwa
Au ni Kinondoni hii? Maana majio waga anakujaga kwa Kwame pale.
kwa sasa sijui pale Manzese nani
Mburahati.
Burati hiyo.
Mburahati ya. Kwa Mabibo hapo na Mburahati, lakini wote nadhani Mabibo tu.
Wote ni Mabibo hao. Wanajuana vizuri hao.
Wanajuana.
Haya. Shughuli inakwenda kweli kweli. Ili hapa uwabadilishe majaji, mdondoshe mwenzako tu.
Yeah.
Mpate moja ya kizunguzungu.
Hapo kidogo inakuwa na utata kidogo. Yaani mtu akienda chini hapo refa ndo anaona umo umo.
Amekubali. Na amekizungumza Aidan hapa. Chuwa anapiga lakini hamna follow up.
Yeye anapiga ngumi moja, anasikilizia.
Yaani nani Mkude anapiga
Akisikilizia inampa fursa ya John Chuwa kutoka kutengeneza engo nyingine. Amekuwa aziungi zile ngumi zake. Akipiga ngumi moja anasikilizia. Akisikilizia inampa fursa ya John Chuwa kupangilia tendo lingine la kujilinda, aweza kutengeneza kumove kama hivi au kutengeneza engo nyingine yoyote ya kuweza kumcounter yeye mwenyewe.
na kweli anapiga ngumi lakini amalizii.
Yeah. Kama hivyo moja.
Chuwa anaipenda kamba sana.
Yeah. Na amekuwa anapenda kamba, lakini amekuwa mzuri pia kwenye kutegua mtego akiwa kwenye kamba.
Yeah.
Amekuwa akitoka vizuri sana kwenye kamba.
Naona anafanya mambo yalikuwa ya Haji Matumla haya.
Kutembea kwenye ring.
Kambi anaicheza, kamba anaicheza vizuri kabisa.
Au Muhammad Ali kwenye ile rope a dope tactic.
Bado anazunguka. Ana search. Ngumi imekuwa na utamu wake,
Yeah.
lakini utamu kidogo umeshuka kutokana na Chuwa kuondoa utamu wake wa ajabu alioanza nao raundi ya kwanza na ya pili.
Yeah. Nice combination.
Wakati mwingine mbwembwe zinaweza zikawa convince majaji.
Yeah, unaonekana bado una hali.
Mambo alikuwa anayafanya Chris Eubank Senior, lakini siku kilipomkuta Nadhani ndio mambo yakabadilika kabisa. Sekunde 10 anamwambia na mimi naweza nikakupa manjonjo.
Raundi 6 za moto.
Wamalizana raundi 6. Leo hii hajadondoka, hamna knockout leo kwa Mkude. Mjomba Mkude, magimbi yamefanya kazi. Kwani kuna uji wa magimbi?
Uji wa magimbi hakuna.
Kwa
Au bro, umeona uji wa magimbi?
Sija kusikia.
hiyo ni magimbi, mtoli si uji au?
Mtoli ni uji wa ndizi, sio? Ni uji wa ndizi mtoli.
Uji wa ndizi.
Yaani zile ndizi ambazo zime pondwa pondwa.
Kwa hiyo kipi kinashibisha haraka? Gimbi au mtoli?
Na nafikiri gimbi.
Haya, kila mtu akiwa na la kwake. MC Wasiwasi Mabulambo atakapopanda hapo juu.
Yes, nafikiri ni bout ya Molel.
Ilikuwa hivi. Imeanza hii.
Nafikiri ni Hamza Mchanjo dhidi ya Isa Molel.
Kwa hiyo tutakwenda kwenye sehemu nyingine nzito. Hizi ni highlight ya kile ambacho tumekiona, alichokuwa anakifanya Chuwa, alichokuwa anakifanya Mkude. Wakati huo MC Wasiwasi Mabulambo akisubiri judges wamkusanyie matokeo ili aende kutangaza. Na si tumeanza na pambano la wanawake, tumekuja na pambano la kina Chuwa.
Na.
Mwendelezo unauonaje?
Bout yetu imekamilika baada ya raundi sita nzuri kabisa za boxing, ambapo judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 2, Judge Habib Mkarafu, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 3, Judge Monica Mwakasanga, yeye ametoa point 59 kwa 55. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision. Mshindi kutokea red corner, John Chuwa.
Sidhani kama kulikuwa kuna ubishi katika hilo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.